Unafaa kuniambia umejuana na
Nachoka. I'm getting tired with this story.
Doreen, you should ask your husband.
Hatuwezi ishi hivi. Juu every time harusi
Baby mama alitoka wapi? Mimi najulia wapi?
So ni baby mama wake.
imepangwa, lazima iharibike.
Hakuna mtoto na yeye nilijulia hapo. I was so surprised akisema kuna mtoto wake.
Trouble after trouble, trouble after trouble.
Mimi hizo vitu nilijulia wapi?
Me, I'm just getting tired with everything.
Nilikuwa wakipata mtoto sikuwa.
And being she has always had a hand in this.
Wakidate nilikuwa sikuwa. Why are you judging me?
Sasa I went out looking for her. Akuya tueleze
Okay.
Why are you
Okay.
up until when will she stop?
judging me over something that I don't
Okay, Maggy, tell us what you know.
Until when will she stop?
Tuambie what you know.
Me, what I know is what happened there that day. Only I know nothing.
Okay, so David invited you.
Mi nilienda kwa group na akaniambia if
Who added you to the group?
Okay, nani alikuadd kwa hiyo group?
Eh.
Mi sikuwa kwa group.
Someone shared a link to you or what?
Yes.
Who is that?
And who shared the link to you?
Your friend.
Anaitwa Brayo, alikuwa hapo.
Alikuwa hapo.
Yes.
Brayo alikuwa hapo.
Yes.
So Brayo is the one who shared link to you. Na at first amesema ya kwamba David ndiye alimuinvite.
David ni alimuinvite. You see, you are lying.
David aliniinvite but hakuniweka kwa group.
Unaona vitu
Hakuniweka kwa group.
Sasa hapa hazishikanishi.
anaongea, she's contradicting herself.
Hazishikanishi. That is why I went out looking for this lady akuja aseme what she really want
Mara ya kwanza umesema David ni alikualika.
Okay, Maggy,
from you.
Nothing.
tafadhali tuambie kitu unajua because we are tired of this nonsense actually.
Do you know that girl? Do you know any connection with her?
How much do you hate Doreen? How much do you hate Doreen?
Mimi najulia wapi watu Riaga alikuwa na date?
Maggy, how much do you hate Doreen?
Mimi najulia wapi surely?
Okay, usiwahi rudia kitu kama hiyo.
Okay, mimi najulia wapi ex wako? Baby mama wako najulia wapi?
Usiwahi rudia kitu kama hiyo in my presence.
Alikuwa hapo akasema is your baby mama.
Kama
Na venye alikuwa anarukaruka hivi anajifanya hivi hivi.
Mimi nilijulia wapi?
you yourself ulisema ya kwamba I will be surprised to be seen in that kuona kwa hiyo wedding. In fact, si mimi peke yangu I was surprised, even the fans themselves were surprised.
Mimi nilikuja as a friend, like a normal person.
Friend to who?
So you still hate me, you guys.
Friend to you.
Bado mnanichukia over my past.
And you knew it. Ah.
Riaga. Me, I passed a lot and now I changed.
Hii msamaha unaomba sahi. So ungeomba before ukuje wedding.
Nilimuomba kitambo na Riaga alikataa kunisamehea.
Mbona huku communicate na sisi before kuja hiyo pre-wedding?
Eh.
You have our numbers. Mbona huku tucall tuambie unataka kuja pre-wedding yetu? Ama tuambie nimeadiwa kwa group.
We didn't request for a surprise visit.
Okay, kama nilifanya makosa basi kukuja kwa pre-wedding yenu. I'm
Maji
Babe, the best,
sorry.
yakishamwagika
babe, let us go.
No,
yazoleki bado.
Achana na hao watu.
no, listen to me.
Let us go.
Niache.
Yes, hello hello guys, what's up my good people? Here's your boy here Riaga Mwenye. Kama kawaida tunasema ni shukran kabla na baada ya kumaliza definitely my family, na jinsi ambavyo mnajua whatever that happened guys last time, ambaye most of the people walikuwa wanasema ya kwamba whatever that happened guys, me hata I don't know whatever that happened, lakini siwezi nikaongea sana kwa sababu najua mambo ni mengi, masaa ndio machache. Yeah, I have my beautiful wife hapa hivi na yeye pia atajiintroduce and then I don't know whatever that is going to happen. Baby, so salimia watu.
Hello people. Have you been? Hope mnaendelea poa, hope mko poa. For me, a lot has been happening, but unless we find the evidence enough, I can't accuse him ama ni aseme ako na makosa ama hana makosa. For now, we are dealing with the evidence. So tukipata kuna makosa ndo tutajua what to do, but for now hatujui kama kuna makosa ama hana makosa.
Yani babe, bado unaona ni kama niko na makosa like we have lived with you, we have stayed with you, tumekuwa na wewe, like unaona tu I can do such a thing.
So kuna evidence.
Seriously, I can do such a thing.
It's a 50-50 deal. So sijui. Unajua siwezi jua nani anasema ukweli na nani anadanganya.
No, you have to know because I am your man and unajua ya kwamba I cannot do such a thing. That is one thing you should be sure of, ya kwamba I cannot do such a thing, and that was an interruption. Yeah guys, me what one thing I can tell you ni ya kwamba whatever that happened during my pre-wedding day was an interruption. First of all, my pre-wedding day was planned with David. Na David himself never appeared. I've never met David tangu hiyo siku. I don't know mahali David yuko, lakini what I know ni ya kwamba God is going to avail each and everything and to tell us whatever that is happening. Secondly guys, niliona watu wengi pale wameinvitiwa, mi sikujua hata David David arranged everything.
Hata Nyandusa alitoka wapi? Who invited Nyandusa?
Actually, David arranged everything. Na wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba sijui Riaga nini Riaga nini. Let me tell you one thing guys, before niendelee mbali actually, naona watu wengine wanasema ya kwamba nilikuwa sijui nimekaaje. Guys, I was really confused on that day because one thing ndio nilikuwa nimetoka kwa mashida mingi sana. Yeah, ndio nilikuwa nimetoka kwa mashida mingi sana. So jinsi ambavyo nilikuwa nimetoka kwa mashida, I thank God because nilikuja nikakombolewa and I appreciate God. But babe, we have to do that wedding. No matter what the demon, the enemy is planning, we have to do that wedding. Guys, my family.
So wedding tutafanya, what about huyo mtoto anaambiwa yuko?
Mtoto mgani?
Sio mwenye huyo msichana anasema.
Babe, mimi niko na mtoto mmoja ambaye anaitwa Milan, that is full stop. Hao wengine wenye unasikia, weka masikio.
Ziba masikio. Guys, how many people wanasema ya kwamba we have to do it no matter what is going to happen, we are going to do it. Me personally, baby, me personally unajua na unajua ya kwamba mi nakupenda. Unajua nakupenda, and that one I have to do each and everything possible for me to do that wedding. No matter what is going to happen, no matter the situation, me, I have to do that wedding. And I'm not going to tell any person day ambaye nitaenda kufanya hiyo wedding. And my wedding is now going to be private actually. So, what I believe ya kwamba maybe God alikuwa anajaribu kutufungulia njia tuone ni watu wangapi wangetuzuilia. Umejua tungekuwa wajinga babe, tungeanza tu na wedding yenyewe, lakini hatukuanza na hiyo wedding yenyewe. Tulianza na pre-wedding ndio tujue ya kwamba watu wangapi walikuwa wametufurahia, wamefurahia ile kitu ambacho iliplaniwa.
Iliplaniwa.
Yeah, that is what is happening. Guys, yes.
But my question still is, why is David? Na mbona kama ni yeye ali-invite watu, mbona invite Nyanduse?
I don't know what is happening, babe. Mimi, I don't know what is happening. So, my family, you will just have to pray for us ili hii wedding ikuwe successful. And babe, can you pray for us because sikuanza hata na maombi.
Let's pray. Our Heavenly Father, we come before you. We thank you, Jehovah, for this wonderful and beautiful day, Jehovah, Lord Father. We thank you, Jehovah, for being with us, Jehovah, Lord Father, and leading us in whatever we do, Jehovah, Lord Father. We come before you full of sins, Jehovah, Lord Father, confessing every kind of sin, Jehovah, that we might have done, Jehovah, that can make you not hear our prayers, Jehovah, Lord Father. May you forgive our sins, Jehovah, Lord Father. May you be with us, Jehovah, Lord Father, King of glory, Father. Even our wedding, Jehovah, Lord Father, we pray, Jehovah, Lord Father, that you may guide us, Jehovah, Lord Father. Let everything, Jehovah, Lord Father, happen according to your mercy and your wishes, Jehovah, Lord Father, King of glory, Father. We need you, Jehovah, Lord Father. Protect us and guide us, Jehovah, Lord Father. Open our ways, enlighten us, Jehovah, Lord Father, to see the truth and the hidden truth, Jehovah, Lord Father, King of glory, Father. And in the mighty name of Jesus, I pray, believing and trusting.
Amen, amen, amen. Yeah, so guys, concerning everything that is happening, mi najua ya kwamba God is going to make ways and God is going to do each and everything in a... What is happening with my friend?
What is happening with your friends, walai?
Kwani DC Odhiambo tena amepata new catch?
New catch, hapana mtumishi.
Umekuja
Ilibidi nimtafute huyu hapa,
Unatoa Maggy wapi?
See,
nilibidi nimtafute because I think she may know something special about what happened.
bro, no, tutakosana vibaya.
Do you even know her?
No, tutakosana vibaya DC Odhiambo.
Unamjua?
I looked for her.
Riaga, me,
Kindly.
No, listen to this.
No, don't talk to me. Don't talk to me, bro. Mchukue mahali ambako alikuwa.
Ama huyu anajuana na David ndo maana walimuinvite.
No, Riaga, you should understand me. Me, I don't know. Mi nimekuja hapa juu mnaniekelea something which I don't know.
I went looking for this lady.
Me I okay. Mi kitu iko hapa
Umemtoa wapi babe? Hebu relax.
I want to know who invited
Ametoa wapi? Umemtoa wapi wewe?
Amenipigia simu.
her that day to your big day.
Ametoa namba yako wapi?
That's why I went all my way to go and look for her. Atuambie
bro.
These are the
ametoa wapi.
Okay.
weapons formed against us.
Nani DC Odhiambo, jinsi ambavyo unasema ya kwamba umempata, please rudi tu na yeye.
Ah, lazima aeleze.
Kindly rudi.
No, Riaga, you should listen to me.
Before aende lazima aeleze nani alimuinvite.
No, bro, kindly rudi na
Riaga, you should listen to
Nani alimuinvite?
yeye.
me.
Ni wewe ulimuinvite.
No, see, mimi I don't want anything to do with Maggy. I don't want any
Hizo vitu zilifanyika hiyo siku.
Riaga, stop judging me. Stop judging
I cannot
Riaga, just listen.
me.
Maggy, vitu zote ulitufanyia.
No, Riaga, listen.
Yeah,
No, I can this is not judging you.
The pain, the torture, everything went.
that was my past. And I've already changed, Riaga.
In siku bro, umetoa Maggy wapi bro?
I know nothing. Please listen to me.
Umetoana na Maggy wapi?
Listen to me first.
Maggy, tuko na nguvu ya
I went out looking for her.
And you are
kushow up.
Sikiza.
laughing bro. Ni nini inafanyika? Ni nini unajua yenye mimi sijui
You like
Hold on, hold on, hold on,
bro? No, lazima uniambie.
Riaga, please.
hold on.
Ni nini unajua yenye mimi sijui?
Okay, let me tell you.
Tunakuwekelea nini? What are you doing here?
And you are busy laughing.
Okay, let me tell you
Judging me.
Why?
Kwani hautaki
What I don't know.
Let me tell you that.
ndoa yangu ifanyike
What did you do?
You behave like a
ama what is the problem?
Me, I don't have a hand in anything.
normal person, like the guest.
What I'm asking here is,
Maggy, you can't be a normal person. Si tunakujua, we know you, Maggy.
Ni kucheck.
Okay,
Doro, skiza.
You can't be a normal person.
no.
And you know that.
Doro, skiza.
Me, I know nothing.
I was also surprised seeing her there. Wenye tulifika.
So you know her. Na umemtafuta after knowing her.
Okay, unajua kitu inafanyika hapa, si ndio?
Mimi namjulia wapi?
Me, I don't know.
Na
Mimi namjulia wapi?
Mbona unamtafuta?
umetoana hiyo wapi at this time?
I was surprised seeing her there that day.
Okay,
Babe, hapa kuna kitu tunafanya.
So I went
So you're
Kuna mchezo tunachezewa.
you were surprised seeing her there.
still judging me.
How did you come to know Maggy?
Akaenda kumtafuta.
Because by the time Maggy alikuwa anatusumbua you were not there. How did you come to know Maggy?
She was on the eating list.
Babe, hapa kuna mchezo inachezwa na hao watu wawili.
Okay, who invited her there then?
Then where did you go and
The big day was yours.
Allow me to
You
find her?
explain myself.
organized everything. See, it's you.
Bro.
Why can't you allow me to explain myself?
Okay, ni nini unafanya hapa?
Explain what? Hata babe ana explain, una explain
Bro, bro, fanyaje?
You are just judging
nini?
Fanyaje?
me for something I don't know.
Jinsi ambavyo umekuja na yeye, jinsi ambavyo
We know you, Maggy. We have seen you.
Doreen, I
We
umekuja na yeye,
said
have seen what you can do.
tafadhali enda na yeye.
me, I'm not the person that you used to know me.
Tafadhali enda na yeye bro.
I've changed.
Umejua vile ndoa yangu imenisumbua bro, alafu No,
Maggy, unanijuanga mimi, a personal level.
Umemtoa wapi?
Hakuna No, have you
Odhiambo, please. Chukua Maggy mrudishe mahali umemtoa.
Have you known me before?
No, Doreen, you should listen to me.
Rudini tu mahali mmetoka, to be honest.
Yeah.
Stop judging me. Mbona mnanijudge over my past?
Was so hectic. Was so hectic because I was surprised.
Riaga. I apologize to you, Riaga. Why are you judging me over my past?
Okay, mbona okay, whatever that is happening.
Hizo vitu asikudanganye, you know Maggie.
Maggy, unajua kila kitu yenye inafanyika.
This was my past.
One thing ni ya kwamba the moment ulikuja kwa ile ndoa, everything ikachange.
Ikachange.
So unasema ni mimi
Everything ikachange.
Who invited you?
Mimi niliinvitiwa kwa group.
Na nani?
Na nani alikuwa anaalika watu? Si ni David ali update.
So David ni alikualika after knowing what you did to us.
Sasa mimi mbona bare? Mimi mbona bare?
David No, listen.
Tunasikia anasema David alimwalika. Si unasikia anasema David sio mimi.
David alifanya kuniambia Riaga kuna pre-wedding. If you would wish to kama unaweza taka ukuje, you are invited.
And did you meet me anywhere?
Mi nilifanya ulifanya
Okay, swali ni umetoka naye wapi?
Umetoa wapi? The big question, umemtoa wapi?
Mimi nimekuja hapa with my beloved wife ili tuende tufanye something which is something yenye unajua inaweza tusaidia and then wewe
Riaga, Riaga, I was also surprised that day to see.
Unakuja na Maggy. Mbona umtafute basi hivi you are surprised?
I wanted to know the truth.
Because kama mnataka basi niwapigie magoti,
No, si atu baby, hizi ni drama na mimi sitaki hizi drama.
No, stop this pretense.
Maggy, unajua vitu ulitufanyia.
Maggy, stop this pretense.
We don't want anything to do with
Na unajua whatever that is happening.
Change.
Okay, umechange.
Riaga, I've changed. Nilikwambia msamaha nikakwambia mimi
Okay, what can show ya kwamba umechange?
Na ile familia unaijua?
Nini hiyo?
Ile familia iliharibu hiyo pre-wedding. Unaijua?
Me, I don't know them. Sasa mimi Riaga najua je ex wako.
Babe, we danga.
Ex wangu?
Nani ex babe unasikia
Nitajua aje?
Ex wangu.
ex wako.
Ex wangu.
Eh, namjua pia huyo mwenye alikuja hapo.
So ni ex wake.
Okay, wewe pia
Ni ex wake.
You are the current.
wewe pia uko na
Sasa
So unajua ni ex wake?
guts ya kusema ya kwamba yule alikuwa ni ex wangu, si ndio? Uko na guts ya kusema ya kwamba huyo alikuwa ni ex wangu.
Nilifanya tu kusema ni ex wako.
What's happening? Unajua mimi sielewi anything.
I know Juu sahi you're not dating her.
Riaga, come out clear.
You're dating
Come out clear.
So he used to date her.
Doreen.
For your wife to be convinced also.
Alikuwa anamdate.
Come out clear. Riaga.
Mimi I'm just talking ni vile nilisikia akiongea.
Come out clear.
Alisema they had a thing. Kila mtu alikuwa hapo alisikia akisema you had a thing.
Unasikia pia jamaa anakwambia you come clear. So anajua everything that is happening.
Ye mwenyewe alisema hapo you had a thing.
So you have been lying to me.
Ah.
You are lying to me.
No, Riaga, stop judging me.
Endelea tu kulying.
Mimi nitajulia wapi?
Unajua at this place ni mimi niko so in darkness.
Mimi nitajulia wapi watu wenye umekuwa na wao kwa life yako? Nitajulia wapi, Riaga, surely? Why are you judging me?
Me, I'm not judging you.
Hey, why are you
Whatever that I'm trying
Riaga, peace lot wanga.
judging me?
Peace lot wanga.
No, see, not that I diss Lotwanga.
Peace lot wanga.
Okay, that is none of my business. My question is, umetoana huyo demu wapi?
Sasa ukinitoa meno hapa yote sahi.
Umetoana, okay, mahali ambako babe,
Mi okay, alinipigia simu, namba
Riaga,
babe,
yangu iko.
I did all this.
let's go.
No, don't go.
No, Riaga, no.
Babe, let's go. Hii ni ujinga.
No.
No.
Don't go. Wait, wait a
Achaneni na mimi.
Hii ni
minute.
Just leave us.
ujinga bro.
Wait a
Maggy,
Hii ni ujinga.
minute. Wait a minute.
usinishike mimi.
Listen to me.
Wait a minute. Wait a minute.
Usinishike.
Listen to me.
Why are you so concerned to I explain things?
Ask me. Ask me. Why did you go and look for this lady?
Okay, ni uko na business gani na yeye na mmekuja mkismile?
What business? What business?
Okay, tell us
Was I supposed to cry?
Okay.
umemtafuta afanye nini?
Doreen, was I supposed to cry?
Okay, uko na business gani na yeye?
To cry. Was I
Which means
Okay, she's here.
supposed to cry?
okay, business gani mko naye na yeye?
Okay, babe, babe, relax.
That is a question.
I have no business with this lady.
No, babe.
I have no business with this lady.
No, Riaga.
Number one thing, I was also surprised seriously.
Najua Riaga.
You are surprised.
Yeah, oh. Yeah, what happened that day?
Riaga, vitu zilihappen hizo ni za kitambo na mimi
Okay.
Okay, what do you want to say?
ilikuwa my past.
And I smelled a rat.
Okay, Maggy,
What do you want to say?
Ni kama juu kila mtu ananiwekelea ni mimi.
Maggy, you told me, skiza, skiza.
Mi niliattend like your friend.
Okay, hatukatai, haukatai,
We are not friends.
Okay, I knew you then.
okay, hatukatai ya kwamba you attended as a friend, lakini swali ni moja. You told me by your own mouth ukisema ya kwamba you will ensure ya kwamba sitawahi fanya na wedding na Doreen.
Riaga, that was my past.
It was your past. It was your past.
Yes, mimi change. I swear to the living God.
And what happened? What happened by the time yenye nilikuwa nataka nifanye ndoa? What happened? See,
Who told you the venue? You who told you the venue?
David communicated everything there kwa group. Sasa ningeona.
okay, what is the purpose of you umemuuliza who told her the venue? What is the purpose of you bringing her here?
I want her to come out clear if she has a hand in your problems. I want her to come out clear because I'm also tired. Every time we arrange, we destroy.
Mashida zinakuwa mingi like from the wedding now Maggy.
Every we arrange, we yes, it is destroyed.
Sisi vitu ziishe.
No, no, mimi
Okay, Maggy, what is happening? Ni nini hiyo unajua yenye watu tunataka kujua?
Meno yangu ingetoka, meno yangu ingetoka, ungeona wewe.
Riaga, mimi najua nini? Riaga, I know nothing. Riaga, I don't know anything.
Maggy, unajua nataka uniambie tu ukweli ya kitu unajua.
Mimi
Do you know that girl?
And we know you, unajua we know you very well.
Do you know that girl?
Don't pretend, Maggy.
nisha change, please, Riaga.
Okay, usha change, hatujakata.
Mimi sikuwa na any bad intentions na nyinyi.
Ndio tumesema usha change, hatujakata.
Why are you judging me?
Umeona tumekataa? Hatujakataa na hatuwezi kataa ya kwamba umechange ama hujakichange. Lakini swali ni mbona ulikuja kwa wedding yangu? Who invited you? Na akasema ya kwamba ulisikia akisema ya kwamba hata yeye atajua ya kwamba I will be surprised kumuona hapo. What was happened?
Hata amerudia ati yule ni ex wako hapa tukisikia. Si umesikia Doro?
Wewe acha kuniambia hizo vitu za ufala. Amerudia nini and you know
So mi hata mi na
Why you angry when I
everything.
to be honest,
mention your ex? Why you angry now when I mention the word ex na ni amesema iko nanga?
Okay, nikuulize,
how sure are you ni ex wake?
Why is he being angry then?
Mbona basi?
Why is he getting
So wewe pia utaki okay, wewe pia utaki nifanye ndoa, si ndio?
Mi nachoka na hii story. Babe, to be honest, me I'm telling you I'm getting tired.
Okay.
No, Doreen, you should ask Riaga first yake, si mimi nikuje kuambia juu mi I know nothing.
So, swali langu ni wewe pia mbona you are
Wallahi, talk to Riaga.
So even your friends knows that is your ex.
Mimi najulia wapi?
Which friend?
Mimi najulia
Ni yeye amesema nikashindwa inakuwaje atiade
Me, I'm tired.
alikuja
To be honest, me,
uongelesha ex.
pale na
Wewe umejileta harusi haujaitwa.
I'm getting tired. I'm tired.
Bro, no, wewe ndio
Hatuwezi ishi hivi. Hatuwezi ishi hivi.
Me akinachoka.
unafaa
I'm
Hatuwezi ishi hivi.
kuniambia umetoana na
getting tired with this story.
Hatuwezi ishi hivi.
Doreen, you should ask your husband.
Hatuwezi ishi hivi. Juu every time harusi
Baby mama alitoka wapi? Mimi najulia wapi na
So ni baby mama wake.
imepangwa lazima iharibike.
akona mtoto na yeye, mimi nilijulia hapo. I was so surprised akisema kuna mtoto wake.
Trouble after trouble, trouble after trouble.
Mimi hizo vitu nilijulia wapi?
Me, I'm just getting tired with everything.
Nilikuwa wakipata mtoto sikuwa.
And being she has always had a hand in this.
Wakidate nilikuwa sikuwa. Why are you judging me?
Sasa I went out looking for her. Akuya tueleze
Okay.
Why are you judging me over something that I
up until when will she stop?
Okay, Maggy, tell us what you know.
don't know?
Until when will she stop?
Tuambie what you know.
Me, what I know is what happened there that day. Only I know nothing.
Okay, so David invited you.
Mi niliona kwa group na akaniambia if
Who added you to the group?
Okay, nani alikuadd kwa hiyo group?
Eh.
mi sikuwa kwa group.
Someone shared a link to you or what?
Yes.
Who is that?
And who shared the link to you?
Your friend.
Anaitwa Brayo, alikuwa hapo.
Alikuwa hapo.
Yes.
Brayo alikuwa hapo.
Yes.
So Brayo is the one who shared link to you. Na at first amesema ya kwamba David ndiye alimuinvite.
David ni alimuinvite. You see, you are lying.
David aliniinvite but hakuniweka kwa group.
Unaona vitu
Hakuniweka kwa group.
Sasa hapa hazishikanishi.
anaongea, she's contradicting herself.
Hazishikanishi. That is why I went out looking for this lady akuja aseme what she really want
Mara ya kwanza umesema David ni alikualika.
Okay, Maggy,
from you.
Nothing.
tafadhali tuambie kitu unajua because we are tired of this nonsense actually.
Do you know that girl? Do you know any connection with her?
How much do you hate Doreen? How much do you hate Doreen?
Mimi najulia wapi watu Riaga alikuwa na date?
Maggy, how much do you hate Doreen?
Mimi najulia wapi sure?
Okay, usiwahi rudia kitu kama hiyo.
Okay, mimi najulia wapi ex wako? Baby mama wako najulia wapi?
Usiwahi rudia kitu kama hiyo in my presence.
Alikuwa hapo akasema is your baby mama.
Kama
Na venye alikuwa anarukaruka hivi anajifanya hivi hivi.
Mimi nilijulia wapi?
you yourself ulisema ya kwamba I will be surprised to be seen in that kuona kwa hiyo wedding. In fact, si mimi peke yangu I was surprised, even the fans themselves were surprised.
Mimi nilikuja as a friend, like a normal person.
Friend to who?
So you still hate me, you guys.
Friend to you.
Bado mnanichukia over my past.
And you knew it. Ah.
Riaga. Me, I passed a lot and now I changed.
Hii msamaha unaomba sahi. So ungeomba before ukuje wedding.
Nilimuomba kitambo na Riaga alikataa kunisamehea.
Mbona huku communicate na sisi before kuja hiyo pre-wedding?
Eh.
You have our numbers. Mbona huku tucall tuambie unataka kuja pre-wedding yetu? Ama tuambie nimeadiwa kwa group.
We didn't request for a surprise visit.
Okay, kama nilifanya makosa basi kukuja kwa pre-wedding yenu. I'm
Maji
Babe, the best,
sorry.
yakishamwagika
babe, let us go.
No, please,
hayazoleki bado.
Achana na hao watu.
no, listen to me.
Let us go.
Niache.
Riaga,
Doreen, mbona unafaa ulize
No.
Riaga.
Waenda na Odhiambo
Riaga baby mama alitoa wapi?
Ah, hiyo ni ufala bro.
akupeleke mahali amekutoa.
Hiyo ni ufala bro.
No, no, please, you should
Hizo ni vitu zenye si
Riaga, sikiza.
listen to me.
Sikiza. Before we
Listen to me, please.
What are we
dismiss this lady,
I'm
listening?
No, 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 bro.
begging, please, listen to me.
before we dismiss this lady, she must confess if she has a thing.
Bro, mali umemtoa,
I have nothing.
Mrudishe tu.
please.
Ah, Maggy, please.
Usinishike,
No, no,
This is a brother and a brother
usinishike please.
please, I just want to talk to you guys.
thing. Wachana na hasira.
Okay, it is a brother and a brother thing and I am also planning my things.
This is a brother thing.
Unaona? I'm also umejua?
We have a wedding to plan. We have a lot is
Umejua
She has to
happening.
So, unafikiria bado naweza kufanya
bro,
confess if she has anything
kitu kibaya
unajua
about it.
surely?
something sahi nikifanyia huyu dem something nitashikwa kwa sababu she itasemwa sijui ni gender violence.
She has to confess.
So that's the reason why I am patient with you.
Hakuna vita, hakuna vita, usimfanyie vita yoyote saizi.
Okay.
The main reason why I went out to look for this lady, I sense something. Hata wakati uko na hasira huko, she was smiling.
Hata kusema to listen, so you are still yeah, wewe unataka kusema mimi I know anything what happened.
She was smiling. We. Usiseme hapa isemekana kujua kwa njia yoyote.
Okay. Okay, alikuwa na smile. Alikuwa na
Angalia hata hiyo video.
No, kwani
Angalia tu video.
alikuwa na smile.
it was an happy moment. Kwani si mlikuwa mnataka tulie?
Anaangalia tu Doreen ako anarukaruka hivi, anarukaruka hivi. Si uangalie, yaani review hiyo nini?
Okay, Maggy,
Anarukaruka.
It was an
ni nini unajua yenye hatujui?
Nini unajua yenye hatujui? We can forgive you ukisema ukweli.
Mimi what I know that you had a wedding na nikainvitiwa. Na mimi nikasema because yes, because it was a happy moment before it was ruined.
Were you happy? Were you happy? Confess before God. Were you happy for the pre-wedding? Ah ah. Ah ah. Riambo.
It was a happy moment before it was ruined.
Yes.
Who ruined it?
So you knew it would be ruined.
Ex baby mama wake.
At the ex.
Baby mama wake alikuja akaconfess akasema
Mi kwanza hiyo kitu inanikasirisha.
Bro, Kaluma,
kuna mtoto na yeye.
Guy.
Alisema kuna mtoto na yeye.
I don't know.
Kila mtu alisikia hapo akisema.
Odhiambo, I have to do my wedding. That is kwa mbele yako.
It has to happen.
I have to do. Guys, wangapi wanasema ya kwamba Riaga have to do.
And I'm happy that the wedding is going to happen. Juu mimi sina any bad intention.
Okay, you are not happy. No, you are not happy. Hata wewe unajua you are not happy.
Sina any bad intention.
But we wanted to stay away from that wedding.
Okay, will you stay away? Will you stay away?
Usijipendekeze tena.
So mnataka kunichukia over my past that you cannot
No, hatukuchukii but
Hakuna
hata
just stay
Okay,
mtu
away.
it's fine for this event only.
anakuchukia hapa. Hakuna mtu anakuchukia hapa.
For this event only, just keep off.
so hata mimi hata pia mimi
Na wewe umetoana na wapi David? Umetoana yeye wapi na wapi David?
Bro,
David is on his own businesses. Yes.
Okay, sahi sasa David ako in businesses. David right now ako kwa businesses.
Mi hata kitu inanishangaza.
He told me he's a little bit busy. I told him tungeendea huyu, akaniambia is a little bit held up, ni niende nimtafute huyu. Juu nilijua nikaendea huyu peke yangu mambo itakuwa mingi.
So Riaga, unataka kuniambia hata mimi nikuwe na event yangu siwezi kukuita juu unanichukia?
No, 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 no. No, no, no. Mi ukiwa na event yako don't.
Just don't involve us na tutakuinvolve.
Because tunakujua. Siwe ni Nyaduse. Siwe ni Nyaduse.
No, Riaga, that's my past. Please stop. Mimi nasikia vibaya ukinijudge over my past, vitu nilichange. Nataka nikuulize tu swali moja. Riaga, mtu alikuwa mlevi na akakuja akaacha pombe. Ukipatana na yeye utamwita mlevi?
Ndoa za watu pia wachana nayo venye uliacha pombe.
Okay, mimi sijakataa hiyo. Bro, wacha nikwambie.
So if I'm a changed person, you should believe.
Nilikuwa na mtu alikuwa anaitwa Mohas. I don't know kama unamjua. Tulimtoa ndani ya casket. Ndani ya casket.
Riaga, that's a past. That's a past.
Okay, mimi there is nothing yenye ushafanya yenye inaweza nionyesha ya kwamba ulisha
Judging me. Mimi nasikia vibaya mkinijudge.
Amechange.
change. Okay, Maggy, without even wasting a lot of time, unaweza basi nisaidie simu yako ni sanitize. Kama unajua that is your
Eh, peana.
Yeah.
past.
Sasa simu yangu inahusiana nini na Okay,
If you have nothing to do with it, bring your phone tuone.
Okay, kama unajua no,
simu yangu inahusiana nini na pre-wedding?
So we want to know the truth.
okay.
You are here for the truth.
Mimi what I want to know.
Nilikuwa na communicate na nani juu ya pre-wedding? None.
Tupe tuone.
Okay, Maggy, you have changed.
We can confirm and see.
Hatujakataa usha change. You have changed. So the question is kama unajua ya kwamba you have nothing against this wedding, niambie, leta simu yako, we want to sanitize it.
Against the wedding. Leta simu.
Ama ni vipi DCI Odhiambo? We have to sanitize it.
Eh, ni hivyo tu. Toa simu. Toa simu, usiniharibu hata jina. Toa simu.
Hata wewe leta simu yako, hata wewe leta simu yako.
Eh, mimi nakupea bwana.
Hata okay,
Bwana, toa simu yako bwana, ndio hiyo yangu bwana.
Leta yako.
so kama unajua ya kwamba you have nothing against it, kindly tusaidie na simu hapo.
Against the wedding. Leta simu.
Mimi sina simu yangu hapa sahi.
Kama unajua hujui huyo msichana na
Sina simu yangu hapa sahi.
huyu kila saa ananga simu.
Hauna simu, hauna simu.
Yes.
DCI Odhiambo, ni nini hii unajua? Umempata aje kama hana simu?
Wapi simu yako?
Simu yangu nimeacha kwa gari.
Ah, mbona uache ni stori zikatoka Mea?
Okay, umempata aje kama hana simu? Na nani alikupatia namba
Ana simu.
Alinipigia.
yake?
Wacha, wacha.
Nani alikupatia namba yake?
Namba yangu iko kila mahali, Riaga. Acha kumwekelea.
Mbona umeacha simu?
Okay, mimi
Okay, mimi ili
Simu iko wapi?
alifanya kunipigia.
tuendelee, cheki bro, fanyaje?
Mimi alifanya kunipigia. Mimi hata simjui, we don't know each other.
Rudi na huyu dem mali mmetoka naye.
Akuje na simu.
Rudi na huyu msichana mali,
Mbona umeacha simu?
Siende mahali mmeacha simu, aende achukue simu mkuje.
rudi na huyu msichana mali umetoka naye kindly.
We.
Hiyo ndio kitu tunaulizia.
Wacha jokes.
So you are still judging me, Riaga?
Acha jokes.
Aende kuja na simu then we will talk after tushaona simu
Okay, mimi kitu nataka
Acha jokes.
yako.
Nana we wapi bwana, utaniekelea maneno. Tena hapa na
Unaona hata anamshika mkono waende.
DCI Odhiambo ni
Endeni.
Ah.
Nimesema
No, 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 stop.
Hey.
Kwani mage jamani.
Shida nini?
Wewe.
hawa ni kina nani tena?
Shida nini?
Kwani
Wewe ulipotelea wapi wewe?
Maggy ni kina nani?
Maggy hawa ndio wazazi wako?
siwajui.
We, nini inaendelea?
Mimi siwajui.
Wewe ndio tunauliza swali, wacha ujinga.
Nani? Si Baba Michelle.
Umesikia kinitaja
Si Baba
Si ndio?
hapa.
Michelle.
Michelle.
Baba Michelle.
Eh?
Mi
Michelle yupi?
Si Baba Michelle.
baba mwenye najua si ni Baba Mila.
Baba Mila.
Michelle
Ushakuwa Baba
Baba tuko
ni nani?
Michelle.
naye.
Alafu mnaniwekelea.
Ha? We,
Sikieni.
Ngoja.
nyamazisha mdomo wewe msichana.
Hele?
Nini inafanyika hapa?
Yaani?
Wewe ni nani kwanza?
Baba Michelle.
Eh?
We?
Wani?
Songa huko.
Baba Michelle, unaitwa Baba Michelle.
We
Baby, tulia kwanza.
Nyamaza.
Baby, tulia kwanza.
Songa kando.
Nani asonge kando?
Baba Michelle, babe unaitwa Baba Michelle.
Madhenda pole
Wewe.
Nani?
Na mko hapa
Oh.
Mama enda pole pole.
yaani
mnaniwekelea vitu mimi sijui.
Huyu ni bibi ya wenyewe.
Maggy wale niko sio hizi vitu ni wewe umeleta
ya nani?
Wewe msichana.
tu. Ambia watu waende.
Mnaniwekelea bado.
Anaweza wacha mtoto
Mimi
Msichana
wetu kwa nyumba alafu
nawajua
kaa kando.
Mtoto gani?
anakuja kunini?
Hebu kaa kando niongee wewe.
Ah ah.
Ha?
Wachilie huyo msichana wewe.
Ah?
Niachilie bibi yangu.
Bibi yako na yule msichana wetu.
O bibi yako.
Msichana wenyu mgani?
Kwani babe kuna baby mama wangapi?
Hele?
Haya.
Huyu ni mwendazimu?
Chemuka.
Wachilie huyo kijana.
Huyu tena.
Wewe ndio unafanya mtoto wa msichana wangu hata asaidiwi, si ndio?
Huyu pia. Huyu pia juzi ni yule mwingine amekuja.
Kwani uko na wangapi babe?
Huyu tena.
Ah.
Nyamaza niongee.
Ah, hapana,
Kwani how many
Okay.
Tell us the truth.
people do you have?
Riaga, tell us the truth.
hatutakubali. Hatutakubali.
Ha?
No, no, no.
Michelle ni nani
Ha.
Riaga.
tena?
Riaga.
Wewe.
Bro, mi
Hatutakubali.
What is not happening?
hadi na feel tu niko
No. Hii makosa.
Wewe unajua vile
bro.
Unawacha.
tumesumbuka na msichana wetu. Huyu kijana alimzalisha na akaenda.
Bro, ni nyinyi mnafaa kuniambia ni nini haifanyiki.
Huyu.
Ako mgonjwa.
Ni nyinyi mnafaa mniambie nini.
Saa hii ako hadi na depression.
How many?
Alafu Michelle pia.
Okay.
Hadi depression.
Kaa kando wewe.
Okay.
Wewe ndio unafanya huyu kijana hawezi saidia msichana
Huyu
Nyinyi ni kina nani?
wangu.
kuna mtoto anaitwa Michelle.
Na alimzalisha mtoto.
Yes.
Si ndio msichana?
Mgani huyo?
Msichana Michelle.
Eh.
Wewe msichana buka kando wewe.
Riaga. Riaga.
Okay.
Riaga, sema ukweli.
Ni nini inafanyika?
Wewe kijana ulioa.
Atakufa mambo.
David, nani? I am confused.
Wewe kijana ulioa.
I don't know anything
Kwani
Msichana yetu
inafanyika hapa.
uko na mabibi
nyumbani.
Baby, relax.
wangapi? How many people do you have?
Kaa kando wewe.
Hebu ngoja.
Unasikia ukae kando?
Ngoja.
Okay.
Ningoja nini?
Ngoja mama, ngoja, ngoja
Okay.
Wewe umeharibia msichana wangu maisha, unaniambia ningoje nini wewe?
kwanza. Ngoja.
Nimeharibu maisha ya
Msichana yako.
Mgani?
Huyu alizalisha msichana wangu.
mgani huyo?
Ati mgani?
Eh?
Mgani?
Ujui mgani?
Eh, Baba Michelle,
Me, I don't know you.
Hebu kaa kando wewe.
Ebu, usiguze bibi yangu.
Magi, Magi hujui hawa.
Hebu kaa kando.
Isiguze bibi.
Tutakosania.
Okay,
Hujui hawa.
Niache.
usiguze,
Kaa kando wewe.
Huyu ni
usijaribu kuguza bibi yangu.
Huyu anafanya
bibi ya wenyewe, wacha bwana.
Usijaribu kuguza bibi yangu.
Unatoka nyumbani kuja
Don't try to
Bibi ya wenyewe.
ndio.
touch my wife.
Mzee.
Eh?
Huyu
Usijaribu kuguza bibi yangu.
Kutafuta wewe uko na msichana mwingine hapa.
Mzee. Mzee.
Usijaribu kuguza bibi yangu.
Mzee, nauliza.
Wewe.
Riaga ni
Do I know you?
Ngoja nauliza mzee.
hao ni
Mzee
No, no, no,
Do I know you?
nauliza.
sitakubali.
Maggy, this is a setup, si ndio?
No, no, no.
mimi
We.
This is a setup, si ndio?
Huyu ni bwana ya msichana wangu.
Huwezi wacha mtoto wetu alafu unakuja huyu ni nani?
Hata amemzalisha mtoto kijana.
Mtoto mgani?
No, huyu ni nani?
Msichana.
Huyu ni nani nyuma yako?
Okay.
Huyu ni bibi yake.
Ni nani huyu?
Wewe ni mtu mkubwa.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Okay, wewe ni mtu mkubwa, si ndio?
Yes.
Wewe ni mtu mkubwa na wewe pia ni mtu mkubwa.
Yes, yes.
Hujazalisha msichana mtoto msichana.
If you want us to discuss something serious, inafaa kuwe ni polite na to discuss
Ya nini? Ya nini?
Vita ni ya nini?
whatever that is happening.
Polepole ya nini? Polepole ya nini? Na hebu
Ati vita ni ya nini? Wewe unajua vile niko na uchungu juu hata huyo msichana wangu sasa ako na depression.
Hata huyu ako na uchungu.
Gani? Huyu, hebu sikia sasa nikuambie wewe msichana unaitwa nani?
Ya nini? Uchungu ya nini ako na raha?
Hii vita yote ni ya nini?
Mimi naitwa Dori. Kaa hapa sikuulizi
Uchungu ya nini ako na raha?
Ah,
nikuelezee maneno.
Hebu angalia.
Ah,
Hebu angalia.
Ujue ni nani uko na yeye.
bibi ya wenyewe huwezi ambia akae hivyo.
Hakuna
Ati?
Madhe
Maggy,
uchungu gani?
kama mbaya mbaya
hii
Hebu ngoja.
bwana, bibi ya wenyewe.
ndio kitu nilikuwa nakwambia David.
Sema aje?
Uchungu gani?
Hii ndio kitu nilikuwa nakwambia.
Kando, ongea na yeye.
Don't try.
Wewe msichana, hebu kuja ukae hapa nikuelezee ni nani uko na yeye.
Don't try touch my wife. Don't try touch my wife.
Uchungu gani uko naye? Hebu niambie uchungu gani uko naye?
This Odhiambo, Odhiambo, if you can pray, pray.
Wewe msichana, kuja nikuelezee. Kaa kando niongee na huyu
Yaani Odhiambo,
Odhiambo.
kijana ameoa kwangu.
Kama ni wewe ulishika mimba ama mtoto yako?
Huyu kijana ameoa kwangu, songa.
Kwani wewe ndio unashika mimba ama mtoto?
Miss Odhiambo. Wewe Miss Odhiambo.
Okay, ebu tulia.
Wewe msichana, hebu kuja nikuelezee.
Ebu tulia kwanza.
Huyu ndugu yangu bwana.
Ngoja. Huyu ndugu yako?
Wewe msichana.
Ha? Na ile bibi yake ya kwanza umejua?
This is just a setup. Hii ni kitu Maggy amepanga.
Mimi najua ni huyu analia saa hii.
Hii ni kitu Maggy amepanga.
Mimi analia saa hii.
Me don't know anything.
Ngoja, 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 hebu kuja hapa. Unajua bibi yake ya kwanza?
Ni huyu.
Juzi alikuwa kwangu na akasema hata analeta mali.
Mtoto wake Michelle unajua?
Sisi tumegoja mali
Hapana, Milan ndio mtoto wake.
Umejua mtoto wake Michelle?
Ah, mtoto wake ni Milan.
Iko wapi?
ati Milan. Kwa hivyo ako na mwingine.
Si yuko kwa nyumba.
Iko wapi?
Eh, yuko kwa nyumba.
Eh? Iko kwa nyumba?
Eh.
Oh,
Hapana.
Kwani wewe
Odhiambo.
Eh?
ulisahau na Michelle wangu?
Oh.
Hawa ndio wale msichana wake walikuja kuharibu pre-wedding yangu.
Umekujua watu wewe.
Hapana.
Hawa ndio sasa,
Hapana, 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 hapana.
Riaga, mimi unanijua mimi.
Ati kuharibu nini?
Hata hiyo ndio tulipata habari, ndio tumekuja kutafuta huyu.
si unasikia?
Habari ya ndoa.
Tulipata habari ya ndoa ati huyu nani amepata msichana mwingine, tukasema kama Mama Michelle, tutafanyaje tupate hii baba Michelle?
You will not succeed in the name of Jesus Christ.
Haita succeed. Okay, mzee, mimi hata sina maswali mingi.
Hauta succeed in the name of Jesus Christ.
Huh?
Umesema unanijua?
Kabisa tena ulikuja nyumbani.
Mimi ni nani?
Wewe ulikuja nyumbani.
Mimi ni nani?
Mimi nimejua kama baba Michelle.
Hapana, jina yangu kamili ni nani? Jina yangu kamili ni nani kama unanijua?
Unajua kwa mila yetu hatuwezi kuita wewe kama
Wapi
Asikuulize ujui wewe.
kijana.
huyo Michelle? Mbona mkukuja na yeye?
Okay, jina yangu kamili ni nani? Mimi kama
Mbona
Unaitwa Riaga, kwani umesahau?
Kwa mila yetu, kwa mila yetu.
Wewe uiti hivyo?
this is a setup.
Wewe, huyu kijana
Ah, wacha kushika.
Don't try.
wewe.
Bro, wewe ndio umeleta hizi vita zote.
Tuheshimiane wewe kwanza.
Ah, mimi yangu.
Kaa kando.
Wewe ndio umeleta hizi vita zote.
Kaa huko.
Ushaniona mimi?
Kabisa wewe
Ushaniona mimi?
Maggy,
mlikuja nyumbani na huyu.
Mimi na huyu nimekuja na nyumbani yako na huyu.
wewe, kwa nini ulitudanganya?
Si walikuja nyumbani?
Niliwadanganya wapi?
Ngoja.
Unajua nini?
Si walikuja nyumbani?
Sasa watu hawajielewi.
Nani na nani?
Ati mimi na wewe ati
Nani na nani?
Mimi
tulienda kwao.
Baba Michelle, si mlikuja na huyu?
si wewe.
Ah?
Ati mimi na wewe ati tulienda kwao.
Si mlikuja na Odhiambo? Si mlikuja na Odhiambo?
Teacher D, hiyo ni uongo bwana.
Kwetu nyumbani. Ukikuja kuchukua msichana yangu.
Jadungere yambo, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Ulikuja kuchukua msichana yangu.
Na ukasema unalete mali, tumekungoja tukakungoja hadi tumechoka.
Alafu unakuja kunipatia aibu hapa town. Na mtoto wangu ni mgonjwa.
Mahari ya nini? Mahari ya hapa ni ya Doreen peke yake.
Ya hiyo. Hiyo haiwezekani bwana.
Ampati kama mnafukuza
Hiyo
Maggy, ni nini
watu hao
haitawezekana.
inafanyika hapa?
watoto wenu,
Mimi
No, no, no.
haitafanyika.
siwajua, ndio nafaa utuambie wao wanakujua, mimi
Yes.
Mbona amekuja time
haunijui.
Bana.
umekuja?
Maggy, niambie kitu
Wewe msichana, kuja nikuelezee
Wewe
inafanyika.
Wanasema ni msichana yao aliharibu event ya juzi.
na yeye. Ah, babe. Hebu kuja msichana.
Na ulikuwa kwa hiyo event.
Wewe unadanganywa.
Ah, hebu tulia madhe.
Huyu ni bwana ya msichana wangu.
Mimi
Ah.
Yes.
okay. Mimi sina bibi.
Na unaitwa Baba Michelle.
Bibi mwenye niko nayo is this. This is the only wife I have.
no, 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 no. Hiyo hatujui.
This is the only wife I have.
Na msichana yangu je?
Eh.
Msichana mgani?
Msichana yangu je?
Amegojeka hadi depression.
Mimi naweza date hata
Msichana
Ako
naweza date.
yangu?
hadi na depression juu yako.
Eh.
Wewe
Juu yako.
Ninaweza date.
msichana, wewe ndio unafanya msichana wangu adungwe, si ndio?
Eh, madhe, wacha.
Madhe, kama si
Wewe nani unaita madhe hapo wewe?
Wacha, Sasa ni wewe ulishika
respect yenye niko nayo,
Unajua vile ameharibia msichana wangu maisha wewe?
mimba ama mtoto yako? Sasa utulie. Sasa ni wewe ulishika mimba
Wewe
Unajua vile ameharibia msichana wangu
ama mtoto yako?
nani?
maisha?
Sasa mbona mko na hasira na mbona
Songa hivi.
Nani?
hebu
hasira yenu imezidi mwenye
Wewe
Juzi ulikuwa kwangu
alishika mimba?
nani alikuwa kwako?
ukasema utalete mali. Kwa nini hujaleta mali wewe?
Huyu ndugu yake.
Okay, nani alikuwa kwako?
Si wewe ndio umezalisha msichana wangu?
Mimi nilileta.
Baba Michelle.
Mimi nakujua.
Niache.
Sikia.
Mimi nakujua.
Huyu ndiye ameharibu ndugu yake.
Mimi nakujua.
Huyu.
Ati mimi nimeharibu ndugu yangu?
Mimi nakujua.
Huyu wewe ndiye anaharibu ndugu yako.
Aje, aje nimemharibu aje?
Mbona unatetea?
Mimi nakujua madhe.
Mbona unamtetea?
Baba Michelle.
Mimi nakujua.
Bibi yake najua ni huyu Doreen huyu.
Mbona unamtetea?
Huyo wenu.
Sasa unijui saa hii, si ndio? Juu uko na wewe msichana, hebu kaa kando juu
Ah, huyo wenu ni duplicate.
Riaga, niache
Huyo wenu ni duplicate.
juu ni nani uko na yeye?
Ha?
No, Riaga,
Huyu ni bwana ya msichana wangu.
Niseme ukweli gani?
Kimila yetu.
sema tu ni nini inaendelea.
Nitakupiga makofi.
Amemzalisha mtoto msichana.
Sema ni nini inaendelea.
Nitakupiga makofi.
Nini inaendelea? Ukweli gani unajua mwenye unamwambia
Nitakupiga.
Sema
aseme?
Umejua Maggy promise.
Unajua nini?
Ataharibu kila kitu.
Maggy promise. Maggy alipromise ya kwamba
Mimi nilimpigia asubuhi na nikamwendea saa hii late.
Mbona unamwambia aseme ukweli?
Huenda aliita hawa.
What's happening? Nini unajua yenye hatujui Maggy?
hatuwezi toka nyumbani kuja hapa
Riaga, najua nimeelewa tu nisione na wao.
Nilimpigia asubuhi, sikiza.
Msichana utakujia
tunapata baba Michelle, baba
Ngoja ngoja madhe,
siku gani?
Michelle ya nini?
ngoja.
kwani mnataka kuniforce kuoa?
Msijifanye hamjui huyu.
Mimi siwezi date mwenye anachora tattoo.
Huyu nilimpigia asubuhi
Hebu acha tusikie vizuri.
Babe, umewahi ona hata nikiongea na msichana mwenye anachora tattoo?
nikamwambia namuendea. Hiyo in between.
Mimi siwezi date msichana anachora tattoo.
Kila mahali.
Mimi sita Kama hakuna achana naye, kama hakuna tunaenda police station.
Bwana. Kila mahali bwana. Kwa mabega tatu. Kwa mapaja.
Ah?
Ah, polisi gani?
Huyu hatumwachilii.
Hii kesi tutaenda mpaka polisi.
Ai, mimi hata iende wapi, I don't
Huyu hatumwachilii huyu. Huwezi zalisha msichana wangu na
Riaga, chenye unajua
usinishike.
muache hivyo.
pia wewe tuambie.
Huwezi muacha hivyo.
Huyo anajua
Ninajua nini?
Hatuacha hivyo.
Maggy hutaki kusema.
Atuambie Michelle ni nani?
Wewe ulisema sitawahi fanya wedding, si ndio?
Msichana kaa kando, huyu amezaa msichana anaitwa Michelle huyu.
Hapana, wewe ulisema sitawahi fanya harusi, si ndio?
Amezalisha msichana wangu.
Sawa.
See, you said with your own mouth.
Msichana yuko nyumbani.
Hizo vitu ziliisha kitambo.
Sawa. Donate huyo
Niko na mjukuu.
Ziliisha.
mtoto, hatutaki mtoto, enda donate.
Na mbona
Niko na Ha?
Tuambie tu ukweli, baby Michelle ni
Enda
okay,
nani,
Ah,
donate mtoto.
story iliisha.
umesikia vile anasema?
Kwani kuna kweli
mkisema okay,
Huyo msichana unamchukua by force.
unajua Maggy na usemi?
nani
Umesikia vile
Story.
Sawa.
anasema?
unataka kuniforce David?
Unashinda ukimwambia
Hadi
Hao watu wanataka kuniforce
kweli.
nashindwa bwana.
Umesikia vile
David.
Kama hao
anasema?
Hadi nashindwa bwana.
wanamjua, hao wanamjua.
Hao watu
Ati msichana yetu amjui.
Babe, mbona wanakujua?
wanataka
Mbona wanakujua?
Hii yote ni deception, hii yote.
Babe, this is a setup.
Hii ni deception na blackmail hii.
Babe, this is a setup.
Ati msichana yetu.
Huyu anaitwa Baba Michelle, amezalisha msichana wangu.
Okay, kitu what I okay, wacha niwaambie, Made, let me now talk.
Ha?
Let me now talk. Mnipatie nafasi niongee.
Hebu ongea kitu ya maana tusikie.
Mnipatie nafasi niongee.
Hatuwezi toka nyumbani
There is a
Ongea
tusikie.
signal I'm sensing.
haraka, tumekuja
Okay,
Kuna signal hapa Riaga.
juu yako.
Ngoja madhe, wacha kuweka
mnipatie na okay.
Ah, wewe.
Wacha ongee.
We, wacha kucheza na akili.
Mnipe
Hebu msichana kuachilia
Wacha
hebu niache
ongee.
lakini Odhiambo ndio mtu mbaya kwa
kwanza.
Ambia huyo
Niachie kwanza.
hii.
msichana akuachilie kwanza muongee.
Niache kwanza. Niache kwanza.
Sasa mimi ni mbaya aje na huyu
Wewe msichana tuheshimiane, hebu achilia.
Okay.
na huyu ndio bibi yake.
Wachilia kijana wewe.
Hapana.
Hebu ni Made,
Ha?
Ah,
nataka kuongea. Nataka kuongea.
siwaambie huyo msichana akuachilie kwanza.
Nataka kuongea.
Achilia, mbona ni bibi yake?
Hapana.
Mtu
Wewe unajua tumetoana wapi na huyu?
Hii haiwezekani.
wacha
Haiwezekani.
Wewe nitakupigia duru kwa hii barabara wewe.
madhe. Mbona uko na hasira unashinda hata mwenye ameshika mimba? Uko na hasira hata umeshinda mwenye ameshika mimba.
Hebu ongea wewe, huyo ongea, unasema aje?
Let me talk.
Mtoto wako ako wapi?
Let me talk. Let me talk.
Riaga, there is a signal here.
Mimi
Sikiza just a minute.
Sikia vile anasema huyu baba Michelle.
There's a signal hapa. Huyu nilimtapigia asubuhi. Sikiza hata angalia hapo.
Ya nini? Hapana, hii haiwezekani.
For 20 minutes nikimwambia I want to see her.
Yeah.
Alafu nikaenda akaenda akazima simu. Amerudi amefungua about an hour ago. Ndio nikamwambia tukutane this area.
Sasa hizo ni propaganda gani wanaongea hawa?
In between, I'm very sure aliorganize hour.
Nani?
We.
Hata huyu hatujui, hatujui.
Mzee, be honest.
Hatujui.
Be honest.
Hatujui. Hatujui.
Wewe.
Maggy, mbona ulizima simu?
Eh? Eh?
Mi
Na mbona
Sisi hatutaki kujua
siwajui nawajua
umeacha humu?
mambo ya simu, tuko na haja na huyu kijana
wapi.
Sisi hatujui.
alizalisha msichana wangu.
Niko na swali moja.
Angalia simu ya huyu mzee.
Unamwambia nini?
Eh.
Ah ah, si ati
Mi niko na swali moja.
Sisi tunataka Riaga, kama hakuna wewe pia utalala ndani.
Wewe unajua vile niko na uchungu juu huyu kijana
Wewe pia utalala ndani.
ah, hii uchungu mna fake.
alizalisha msichana wangu na akamwacha. Kuja hivi, akuja muende wapi?
Huyu angalieni simu ya hao watu hapa
Wewe msichana, kwani wewe ni
Riaga,
hawana namba yake.
mwanaume?
tuambie bibi
Wachilia.
Hebu tulia kwanza.
yake.
Hebu tulia kwanza.
Hebu muachilie.
Waambie, waambie, tuambie ukweli, tuambie ukweli.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia.
Muachilie.
Achilia bibi yangu. Achilia bibi yangu.
Muachilie, nimesema muachilie.
Achilia, achilia bibi yangu.
Ukweli gani? Mbona Maggy anasema useme ukweli?
Achilia bibi yangu.
Mbona Maggy anasema useme
Achilia bibi yangu. Achilia
Huyu
ukweli?
bibi yangu.
si bibi yako, bibi yako iko nyumbani.
Ukweli gani? Huyu ndio bibi yake.
Achilia bibi yangu.
Bibi yako iko nyumbani. Umesikia?
Achilia, acha niongee mzee.
Ha?
So
Acha niongee.
Sema nisikie.
mnataka kata mtoto wake?
One thing
Sema nisikie.
Ah, mtoto gani?
Ha?
najua kitu ya kwanza.
Mtoto gani? Hakuna. Hakuna, Michelle si mtoto
Mother-in-law
Unajua nini?
wake.
huyu.
Okay.
Sikia.
Hata kama we ni mother in law wangu, jinsi ambavyo mnasema
Hebu ukatafute bwana mwingine pia wewe.
Sema.
mimi ni mother in law, hata kama mnasema mimi ni mother in law, mimi sikujui in the first place.
Sema.
I've never met a person like you. So kitu iko hapa hivi ni ya kwamba najua mmetumwa na huyo mtu ambaye
Na nani?
Umetumwa na nani?
amewatuma na akawalipa, waambie ya kwamba hiyo kitu ambaye amewatuma
Tumetumwa na nani? Tumetumwa na nani? No, kama
Kwani huyu ni
haitawaifanyika.
msichana yetu alikuja akatuambia alikuwa, hebu umesikia vile alisema msichana alisemaje?
mwendawazimu kijana? Baba Michelle. Tena umeturuka?
Alikuwa anataka kufanya harusi. Kumbe ni huyu msichana.
Eh, ni huyu. Huyu ndio anaharibu ndoa ya
We, eh?
Ah ah.
msichana wangu.
Ilikuwa huyu.
Mbona
Ndoa ya
Harusi lazima tufanye.
unanichukuma?
Hebu tusaidie,
msichana huyu anaitwa Baba Michelle. Wewe umezalisha msichana
Harusi lazima tufanye.
Eh,
wangu.
Mimi sijui mama
sikiza.
Tena kwani ulizaa mwingine
Michelle, wacheni kuniforce kwa mambo
Okay.
Si hapa huyu amesema tu ati useme ukweli, ati wewe ni Baba Michelle.
na anazanga tu wasichana. Kwani tena ni msichana
Bana hao wanajuana bwana.
yaani ukweli, ambie
Ah, ah.
DCI Odhiambo, DCI Odhiambo, what we do,
ukweli nini inaendelea hapa?
Eh.
kama wanajua na wako na nini ya kwamba
Anaitwa kwa nini anaitwa Baba Michelle?
Huyu mtoto yake iko nyumbani kwangu.
mimi nilipatia mtoto wao mimba, wanipeleke police station, na kama hawatanipeleka police station, then mimi ndio nitaenda for defamation.
Hmm. Hmm. Very good.
Hakuna kitu utaenda.
To sue we will.
Kwanza sisi ndio tutatangulia.
Sasa okay, nimewapatia nafasi nyinyi muende, sawa, wacha mimi
Sisi ndio tutatangulia. Hatuendi, tunaenda na wewe.
Mbona
niende.
Tunaenda na wewe.
Mbona
Tunaenda na wewe.
mlisubiri hadi harusi ime mbona mlisubiri?
Tunaenda na yeye police station. Tunaenda na yeye.
tumesubiri nini wewe?
Hatuwezi kumwacha.
Hatunaenda nani?
this is
Na huyu tunaenda naye
Wapi?
defamation bro, this is
Wapi?
police station.
defamation.
Ah.
Yes, hatuwezi kumwacha.
Wewe huwezi arrest, wewe si askari. Huwezi arrest mtu, wewe si askari.
Niko na right. Niko na right.
Ah, una right.
Juu ya mtoto
Right gani?
Odhiambo,
Right.
yangu.
Ah.
Odhiambo, let me take my wife
Riaga,
Juu ya mtoto yangu.
home.
kama hao ni ma-in-laws wako, lakini
Let me take my wife home.
Juu ya mtoto.
na wao.